Ukiziona dalili hizi hapa, basi jua kabisa kwamba nyota yako haiko sawa na kuna hatua inatakiwa uzichukue haraka sana, vinginevyo mambo yako hayawezi kuwa vizuri hata siku moja. Naomba unisikilize kwa makini sana hapa. Siku zote nyota ambayo haina nguvu itakufanya uwe ni mtu ambaye umechokachoka, hauna nguvu, na hasa baada ya kukutana na watu wengi. Na pia kama wewe ni mtu ambaye hujiamini, yaani unajikuta huwezi kufanya kitu ukiwa peke yako mpaka uombe msaada kutoka kwa mtu, hiyo ni ishara tosha kwamba nyota yako ina shida, kuna kitu hakipo sawa hapo. Kuna mtu unakuta kulala peke yake hawezi mpaka aombe assistance kutoka kwa mtu, anataka kwenda mjini mpaka aombe mtu amsindikize. Yaani anajikuta hawezi kufanya vitu akiwa peke yake mpaka aombe msaada kutoka kwa mtu. Hiyo ni ishara tosha kwamba nyota yako ina shida, kuna hatua inatakiwa uzichukue. Na pia dalili nyingine, unajikuta unapata hofu ya kuanzisha jambo fulani. Unataka uanzishe biashara lakini unajikuta unaogopa. Muda mwingine unajikuta unakata tamaa kabla ya kufikia malengo yako. Unakuta mtu tayari ameshajua ili aweze kufanikiwa anatakiwa apite hapa, hapa na hapa, lakini from nowhere tu anajikuta anaanza kukata tamaa na kuacha kabisa prosesi zake. Na dalili nyingine inayoonyesha kwamba nyota yako haiko sawa, utaanza kujisikia kulala mara kwa mara. Wakati wewe ulikuwa ni mfanyakazi mzuri sana, ulikuwa na shauku kubwa sana ya kufanya kazi, lakini ghafla unaanza kupata uvivu, unajisikia kulala lala muda wote au kutulia tu bila kufanya kazi. Ukiona hivyo ndugu yangu, shtuka mapema. Hiyo si dalili nzuri, nyota yako tayari imeshachezewa. Na pia kama wewe ni mtu ambaye huwa unasumbuliwa sana na emotions za hasira au kulia bila sababu ya msingi, hiyo ni dalili tosha kwamba nyota yako ipo weak au imechafuliwa. Unakuta mtu anakasirika kwa kitu kidogo sana au analizwa na kitu ambacho hakina kichwa wala miguu. Hiyo ni ishara tosha kwamba nyota yako haiko vizuri, inahitaji kusafishwa. Na kama utajikuta wewe ni mtu ambaye unakosa maamuzi hata katika vitu vidogo sana, hiyo sio dalili nzuri. Kwa mfano, mtu anashindwa kufanya maamuzi kwamba leo ale nini au apike nini, yaani anajikuta kabisa anashindwa kufanya maamuzi. Hiyo ni dalili tosha kwamba nyota yako haiko vizuri. Unaweza ukahisi ni jambo la kawaida au ni jambo ambalo linawapata watu wengi, kwa hiyo halina shida yoyote. My dear, hiyo si dalili nzuri. Kukosa maamuzi ni moja kati ya ishara kwamba nyota yako haina nguvu, ipo weak. Kwa hiyo kuna hatua unatakiwa kuzifanya ili uweze kuimarisha, uweze kuwa vizuri na mambo yako yaweze kwenda vizuri. Na kama wewe ni mtu ambaye muda mwingi unajikuta unaumwaumwa, yaani kama sio kichwa basi tumbo, kama sio tumbo mguu au mwili unajisikia unauma, hujisikii vizuri, hiyo ni dalili tosha kwamba nyota yako haiko vizuri. Inawezekana tayari umeshazunguka kila hospitali kutafuta dawa, lakini hakuna dawa ambayo imetatua tatizo lako. My dear, shtuka na uanze kuchukua hatua mapema, nyota yako haiko vizuri. Na dalili nyingine hii utaipata hasa ukiwa peke yako katika hali ya utulivu. Utapata hisia kama kuna mtu anataka kuongea na wewe au kuna nguvu fulani inataka kuongea na wewe. Hii unahisi wewe mwenyewe na hiyo sauti unakuwa unaisikia wewe mwenyewe. Hiyo ni dalili tosha kwamba kuna kitu hakipo sawa katika nyota yako na unatakiwa kukirekebisha. Sasa hizi dalili zote kama ambavyo umeweza kuzisikia zitapelekea mambo yako yasiende, yaani hakuna jambo ambalo utafanya wewe utafanikiwa. Na ndio maana siku zote huwa ninasema kama unaona mambo yako hayaendi, basi jitazame katika upande wa nyota yako. Je, ipo sawa? Na namna ya kujitazama ni kuangalia katika hizi dalili ambazo nimekutajia. Hizi ni dalili ambazo utaziona wewe mwenyewe katika mwili wako. Tukiachana na zile dalili za kiroho, hizi ni dalili za kimwili, yaani wewe mwenyewe utaziona na utazifeel. Na naomba tu niweke wazi kwamba zoezi la kusafisha nyota sio zoezi la mara moja. Hili ni zoezi ambalo litakuwa linafanya mara kwa mara kila baada ya muda fulani, kwa sababu katika maisha yetu ya kila siku na hasa katika dunia ya sasa hivi, nyota yako haiwezi kuwa safi muda wote. Itafika mahali nyota yako itachafuka na utahitaji kuisafisha tena. Kwa hiyo utakaposafisha nyota, utakaa baada ya muda ukiona hizi dalili zinajirudia tena, Utarudia tena zoezi la kusafisha nyota, na unaweza kutumia mbinu tofauti tofauti katika kusafisha nyota yako. Nimeshafundisha mbinu nyingi sana, kwa hiyo unao uwanda mpana sana wa kuchagua ni mbinu ipi unaweza kuitumia. Lakini leo katika video hii nitawakumbusha mbinu mojawapo ambayo ni very strong na inaleta matokeo kwa haraka sana. Kwa hiyo kwa wewe ambaye umejikuta unazo hizi dalili ambazo nimekutajia hapa, basi zoezi hili la kusafisha nyota linakuhusu. Hata kama ulishawahi kusafisha nyota, zoezi la kusafisha nyota ni endelevu. Nyota yako inahitaji kurekebishwa mara kwa mara. Kama ambavyo mwili wako unaulisha, unautengeneza na unaujali, ndivyo ambavyo nyota yako inatakiwa kutunzwa. Nyota inatakiwa kurekebishwa na kutunzwa mara kwa mara. Karibu upate mafunzo muhimu sana kwako. Ninaamini atakusaidia na utarudi na ushuhuda hapa hapa. Tunatumia nguvu za ulimwengu ambazo ndio nguvu za universe. Ulimwengu ni kwa ajili ya kila mtu. Kwa hiyo yeyote yule ambaye ataamini katika nguvu za ulimwengu, basi zitaweza kumsaidia. Kumbuka kwamba huu sio uchawi wala sio ushirikina, ni kutumia nguvu za asili za ulimwengu. Ninaposema ulimwengu namaanisha dunia, sayari pamoja na nyota zote. Hivi unavyoviona hapa mbele yako ni baadhi ya vitu ambavyo huwa vinatumika katika kusafisha nyota. Lakini vitu hivi ni very powerful, yani ni vyenye nguvu zaidi, vinatoa matokeo yenye nguvu na ya papo kwa hapo. Nimeshatoa masomo mengi sana jinsi ya kuvuta utajiri, jinsi ya kufanya pesa zikufuate. Lakini mambo hayo hayawezi kutokea kirahisi pasipo kusafisha nyota yako. Na hili huwa nalisema kila siku. Kabla ya kufanya spell yoyote ile, iwe ya kuvuta pesa, iwe ya kuvuta wateja katika biashara yako, hakikisha nyota yako ipo salama. Hakikisha nyota yako ni safi. Kwa hiyo jambo la msingi ni kusafisha kwanza nyota yako, ndipo mambo mengine yatakufuata. Ukisafisha nyota yako, utajiri utakufuata, wateja watamiminika katika biashara yako, pesa zitamiminika katika kila kona ya maisha yako. Sasa tunakwenda kujifunza mbinu moja baada ya nyingine. Wewe mwenyewe utaangalia ni mbinu ipi itakuwa ni rahisi kwako, lakini pia haukatazwi kuzifanya zote kwa pamoja, kwa sababu zote zina nia nzuri ya kusafisha nyota yako, kwa hiyo utapata faida zaidi. Mbinu ya kwanza kabisa ambayo ndio baba lao, yani the most powerful, ni kutumia chumvi ya mawe. Nilishasema mara nyingi sana, hakikisha ndani mwako hakukosekani chumvi ya mawe. Hiki ni kitu muhimu sana katika maisha yako ya kimwili, lakini pia maisha yako ya kiroho. Chumvi ya mawe unaweza kuitumia katika namna mbalimbali kuweza kusafisha nyota yako na pia kulinda ili isiweze kuchafuliwa au kuingiliwa na nguvu mbaya. Mbinu ya kwanza ni kuogea maji yaliyotiwa chumvi ya mawe. Hii inafanyika vipi? Utachukua chumvi ya mawe saizi ya kiganja chako kama hivi, kisha utakwenda kuinyunyizia katika maji yako ya kuoga. Maji yanaweza kuwa ni maji ya aina yoyote ile ambayo wewe huwa unayatumia kuogea. Ukishanyunyizia katika maji yako ya kuoga, utakwenda kuogea sasa. Utaoga kama kawaida, yani kama unavyoogaga siku zote. Utatumia sabuni au chochote kile ambacho huwa unatumia. Sasa wakati wa kujimwagia maji, na hapa hakikisha maji yanagusa kuanzia kichwani, yani kwenye nywele zako mpaka kwenye unyayo wako. Na wakati wa kuoga ukiwa unajinyunyizia hayo maji yenye chumvi, utatakiwa uwe unanuia. Utatakiwa uwe unasema hivi: ninaomba mambo mabaya yote yaweze kuuacha mwili wangu, na mwili wangu uwe msafi, nyota yangu iweze kung'ara, mambo yote machafu yaweze kutiririka kama jinsi ambavyo maji haya yanatiririka kutoka mwilini mwangu. Kwa hiyo kila kujimwagia hayo maji ya chumvi utakuwa unatamka maneno hayo, na maji yakiwa yanatiririka, vuta picha, yani visualize kwamba ndivyo ambavyo negative energy zote zinaondoka kutoka mwilini mwako. Ukishamaliza kuoga, usijifute hayo maji yako, yani jikungute tu ili kuweza kuondoa maji maji ya ziada, kisha subiri hayo maji mpaka yakaukie yenyewe mwilini. Sijui mnanielewa? Yani acha yale maji yakauke yenyewe mwilini, usijifute. Maji yakisha kaukia mwilini, utaendelea na mambo mengine. Unaweza ukapaka mafuta, ukaendelea na shughuli zako nyingine kama kawaida. Na zoezi hili la kuogea maji ya chumvi unaweza kulifanya kwa mwezi mara moja au kila baada ya Miezi 3, au unaweza kulifanya kila baada unapoona kwamba hapa sasa nyota yangu inaweza ikawa imekosa nguvu au imechafuliwa tena. Kwa hiyo utafanya mwenyewe mara nyingi kadiri uwezavyo. Na pia unaweza kutumia chumvi hii ili kuilinda hiyo nyota yako isichafuliwe tena na nguvu mbaya zisiweze kuizunguka tena nyota yako. Hii unaweza kufanikisha vipi? Ukiwa unataka kudeki nyumba yako, chukua kiasi cha kiganja kimoja cha chumvi ya mawe, kisha changanya kwenye yale maji ambayo unataka kudekia nyumba yako, halafu deki nyumba nzima kwa kutumia maji hayo. Hapo utakuwa umeilinda nyumba yako isiweze kuingiliwa na nguvu mbaya yoyote au nguvu yoyote ile ambayo itakwenda kuleta matatizo katika nyota yako. Na mbinu nyingine ni kuiweka mlangoni. Yaani unaweka upande wa kushoto pamoja na upande wa kulia kiasi kidogo tu cha chumvi ya mawe. Hapo mgeni yoyote yule atakayeingia na nguvu mbaya zote zinaishia mlangoni. Nuksi, mabalaa, nguvu zote za kichawi zitakuwa zinaishia mlangoni. Kwa hiyo chumvi ya mawe inatumika kwa staili hiyo hapo ili kuweza kusafisha nyota yako pamoja na kuilinda. Naomba nikukumbushe unayetizama video hii, kama ndio mara yako ya kwanza, hakikisha una subscribe ili uwe unaendelea kupata mafundisho mazuri kama haya kutoka katika channel hii. Karibu sana. Sasa tunakuja katika mbinu ya pili ya kusafisha nyota yako kwa kutumia mshumaa mweupe. Mshumaa mweupe nadhani wote tunaujua. Sasa basi, unapotaka kusafisha nyota yako kwa kutumia mshumaa, utatakiwa kuwa na mishumaa mitano. Mishumaa minne utatakiwa kuiweka katika kila pembe ya chumba chako. Yaani itazunguka chumba chako ukiwa umeiwasha. Na unapoweka mishumaa yako, hakikisha unaweka sehemu ambazo sio hatarishi. Yaani usiweke katika sehemu ambayo unaweza kuunguza vitu vingine. Kwa hiyo kuwa makini sana katika hilo. Kama utakuwa na chumba ambacho ni tupu au chumba ambacho hakina vitu vingi, basi itakuwa ni vizuri zaidi kuweza kutekelezea zoezi hili. Kama chumba chako hakiwezekani, basi tumia mbinu nyingine ya kusafisha nyota, si lazima utumie hii ya mishumaa. Na mshumaa mmoja utauwasha mbele yako sehemu yoyote ile ambayo utakuwa umekaa, aidha ni mezani au chini au kitandani kwako kama hivi. Na zoezi hili la kutumia mishumaa linapaswa lifanyike siku ya Jumatatu, kwa sababu siku ya Jumatatu ndiyo nguvu ya mishumaa inakuwa ipo very powerful. Kwa hiyo kwa kuwasha mishumaa kuzunguka chumba chako, utakuwa tayari umeleta nguvu za universe katika chumba chako, na chumba chako kitakuwa full of universe power. Sasa basi, baada ya hapo utatakiwa kuchukua peni pamoja na karatasi nyeupe, kisha utatakiwa kuandika mambo yako mabaya ambayo unaona hayo ndio vikwazo katika mafanikio yako, au mambo hayo ndio ambayo yanakukwamisha wewe usiweze kuvuka hatua kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Kwa mfano, unaweza ukaandika umaskini, magonjwa, kutokukubalika, migogoro, yani mambo yote ambayo wewe unaona ni kikwazo au ni mambo mabaya katika maisha yako. Wewe andike, hakuna limit. Tiririka. Ukiamua unaweza ukajaza karatasi, unaweza ukageuza na upande wa pili, unaweza ukaandika hata karatasi tatu, ni wewe tu. Ukishamaliza kuyaandika hayo mambo mabaya kwenye karatasi, sasa hatua inayofuata utatakiwa kuyachoma kwenye mshumaa wako ambao unawaka mbele yako. Unaelewa? Kumbuka wakati huo mishumaa minne inakuwa inawaka kuzunguka chumba chako. Kwa hiyo wewe utaichoma ile karatasi yako kwenye mshumaa wako ambao upo mbele yako. Hakikisha karatasi yote inaungua. Na wakati karatasi inaungua, utatakiwa uwe unatamka maneno haya hapa. Utasema hivi: ninaomba mambo haya mabaya yote yaweze kuondoka katika maisha yangu, kama jinsi ambavyo karatasi hii inateketea. Nateketeza negative energy zote katika maisha yangu. Naomba mambo mabaya yote yaweze kuondoka, mambo mazuri yaweze kunifuata. Na ninaomba nyota yangu iweze kung'ara kama jinsi mishumaa hii inavyong'ara. Wakati unachoma karatasi yako, Utaanza kuona mabadiliko ya papo hapo katika mwili wako. Utaanza kujisikia kama kuna mzigo fulani unautua. Utaanza kujisikia wepesi kichwani mwako. Hiyo ni ishara ya kwamba mambo mabaya au zile nguvu mbaya zote zinaachana na mwili wako na nyota yako inakuwa safi. Kwa hiyo utaanza kupata mabadiliko papo hapo, na hili watu wengi watakuja kutoa ushuhuda hapa hapa. Kama ulikuwa unasumbuliwa na magonjwa ya hapa na pale, uchovu, sijui kichwa kuuma, kizunguzungu, hapo hapo yatafutika yote. Hii tunaita ni nguvu ya universe. Yoyote yule ambaye ataiamini, basi ni lazima itamshangaza. Na wewe jaribu leo, utaweza kupata mafanikio yako kama ambavyo wengine wameweza kupata mafanikio yao. Kisha maliza kufanya zoezi hili, ndugu yangu, utaanza kuona kila kitu kinaenda, yani ni kama vile kumsukuma mlevi. Kama ni biashara, utaona wateja wanamiminika, jina lako linakuwa siku hadi siku, utashangaa from nowhere umekuwa maarufu. Yaani kila unachokifanya kwako kinakuwa ni kitu kikubwa sana, na pesa zitamiminika, pesa zitatiririka ndani mwako mpaka we mwenyewe utashangaa. Karatasi yako ikishateketea, utatakiwa uache mishumaa yako yote mitano, yani ile ambayo imezunguka pembe nne za chumba chako pamoja na huo mmoja ambao ulikuwa mbele yako. Utaacha iwake mpaka iishe yenyewe. Kwa hiyo hata kama ni usiku kucha utaacha iwake hivyo hivyo mpaka iishe. Lakini kuwa makini, weka sehemu salama usije ukachoma nyumba yako. Kwa hiyo ikishawaka mishumaa yako mpaka imeisha kabisa, yale mabaki ya mshumaa utatakiwa kuyachukua na kwenda kuyafukia katika eneo lolote lile ambalo linakuzunguka, au kama utakuwa upo karibu na mto, yaani maji yanayotiririka, unaweza kwenda kuyatupa yaweze kuondoka na maji ya mtoni. Kama unaamini katika nguvu za ulimwengu, andika hapo chini kwenye comments, nipo tayari kupokea muujiza wangu kwa kupitia nguvu za universe, na kwa hakika utapokea muujiza wako. Mbinu nyingine ambayo inaaminika kusafisha nyota yako ni kutumia mdalasini pamoja na chumvi ya mawe. Hii kitu nilishaifundisha sana. Sasa leo nataka nikazie zaidi. Katika mbinu hii utatakiwa kuwa na glass yenye maji safi, maji ya aina yoyote ile, yawe ya bomba ya mtoni, ya mvua, maji yoyote yale. Na pia utatakiwa kuwa na chumvi ya mawe pamoja na mdalasini. Mdalasini ni ile ya magome, sio ya unga. Hatua zipo kama ifuatavyo, nisikilize kwa makini. Utachukua kijiko kimoja cha chumvi ya mawe kama hivi, kisha utaweka kwenye glasi yako yenye maji. Baada ya hapo, utachukua pia mdalasini yako ya magome kiasi cha kiganja cha mkono, nacho utaweka kwenye glasi yako yenye maji. Baada ya hapo, utatakiwa kukoroga ili viweze kuchanganyika vizuri. Unaweza kuona mchanganyiko wetu ni huu hapa tulioupata. Baada ya hapa, utatakiwa kuacha hii glasi ikiwa hivi hivi wazi, ilale usiku kucha ili iweze kufyonza nguvu za universe. Asubuhi unapoamka, haya maji yatakuwa yako very very powerful, yanakuwa sio maji ya kawaida tena. Haya maji unaweza kuyatumia kwa namna yoyote ile, kutibu, kuondoa mapepo, kuondoa nguvu mbaya, kuondoa mabalaa na mamikosi. Sasa kwa wewe ambaye unataka kusafisha nyota yako, utatakiwa kutumia maji haya kwa muda wa siku 7 kuogea. Sijui tunaelewana hapo? Utatumia maji haya kuogea kwa muda wa siku 7. Utakuwa unachukua ndoo yako ya kuogea, unaijaza maji yako kama kawaida, maji yako ya kuogea ya siku zote. Kisha utakuwa unaweka drop kadhaa, yani matone kadhaa ya maji haya. Utakuwa unanyunyizia kidogo kwa juu, kisha unakwenda kuoga. Na wakati wa kwenda kuoga utakuwa unanuiza maneno yako. Kwa mfano, unaweza kusema hivi: kwa jinsi maji haya yanavyotiririka na kunitakasa mwili wangu, ndivyo hivyo nataka nyota yangu iweze kutakata na kung'ara. Utakuwa unaoga kawaida kabisa, utakuwa unatumia sabuni na vitu vyote ambavyo huwa unavitumia kuoga, lakini maji yanakuwa ni maji ambayo umechanganya mchanganyiko huu hapa. Baada ya siku 7, my dear, utaanza kupokea miujiza yako.
Yaani hii itakusurprise sana. Nguvu za universe ziko very powerful na zimeshashangaza watu wengi sana. Na hata wewe ukiamini utaweza kupokea mafanikio yako kama ambavyo wengine wameweza kupokea mafanikio yako. Kikubwa imani, amini katika nguvu za ulimwengu. Na mbinu nyingine ya kusafisha nyota yako ni kutumia maji ya mvua au maji ya kisima ambacho kipo wazi. Kwa maji ya mvua utatakiwa kutembea au kusimama kwenye mvua inayonyesha. Yaani utakuwa unatembea hivyo hivyo ukiwa na nguo zako. Na hakikisha mvua inakuchapa kisawasawa ili mwili wako wote uweze kulowana na maji ya mvua. Kwa hiyo ukiona mvua inanyesha sehemu yoyote, anza kutembea taratibu taratibu, lakini hakikisha hiyo mvua haijaambatana na radi, kwa sababu sote tunajua radi ni hatari. Kwa hiyo mvua ikinyesha, ukishaloana utarudi nyumbani kwako. Ukirudi nyumbani kwako usijifute yale maji, jikung'ute kisha subiri yakauke yenyewe mwilini. Na wakati mvua ile inapokuwa inakupiga mwilini mwako, unatakiwa uwe unanuia kimoyomoyo. Utakuwa unasema hivi, kwa jinsi ambavyo maji haya ya mvua yanavyotiririka mwilini mwangu, ndivyo ambavyo naomba mabaya na machafu yote yaweze kuondoka katika mwili wangu na kuniacha nikiwa msafi na nyota yangu ikiwa safi. Baada ya hapo utajisikia mwili wako ni mwepesi, utajisikia ni kama umetua mzigo. Bahati zitaanza kukufuata, mipango yako itakwenda vizuri kama vile ambavyo wewe unawish. Mbinu hii ni rahisi sana na mtu yoyote yule anaweza kuifanya. Na mbinu nyingine ni kutumia maji ya kisima kilicho wazi. Kama upo jirani na kisima ambacho kipo wazi, nenda kachote maji ya kisima hicho kisha kaoge. Hakikisha unaoga mwili mzima kuanzia kichwani mpaka kwenye unyayo. Na wakati unaoga kama kawaida utakuwa unanuia maneno yako, maneno ya kujitakasa. Baada ya hapo utakuwa ni mtu mpya kabisa. Kama kulikuwa na magonjwa ya hapa na pale yalikuwa yanakusumbua, utapona. Mipango yako itakwenda vizuri, pesa zitatiririka nyumbani kwako, yaani kila kitu kitakaa sawa. Na kama utaona mbinu zote hizi nilizokutajia zinakupa ugumu kutekeleza, usijali, ipo mbinu rahisi zaidi kwa mtu yoyote yule kuweza kuitekeleza, yaani hata mtoto mdogo. Mbinu hiyo ipo kama ifuatavyo. Subiri wakati ambapo mwezi upo full umekamilika, yaani mwezi unakuwa upo katika mduara wake wote umekamilika. Ukiangalia hivi kwa macho unaweza kuugundua. Sasa mwezi ukiwa katika hali hiyo hapo, unatakiwa kutoka nje. Hapo namaanisha sasa ni muda wa usiku, inaweza ikawa ni saa 2, saa 3. Kisha toka simama sehemu ambayo unaweza kuona mbala mwezi vizuri kabisa, kisha ukazie macho, utizame kwa muda wa kama dakika 5 mpaka dakika 10. Wakati unautizama mwezi ule, utakuwa unasafisha nyota yako automatically. Lakini imani inatakiwa na hisia. Kwa hiyo unatakiwa uwe unaangalia kwa makini huku ukiwa una visualize, yani unavutia picha kwamba ule mwanga wa mbala mwezi unavyokupiga ndivyo ambavyo nyota yako inasafishika. Ukiwa na imani hakuna kitu kinachoshindikana, yani kila kitu kipo chini ya uwezo wako. Ni wewe tu mwenyewe kuanza kufanya maamuzi. Nguvu za universe zipo kwa ajili ya kila mtu, ni wewe tu kuamua uzitumie au usizitumie. Kumbuka kwamba huwezi kupata mafanikio ya aina yoyote ile kama nyota yako ni chafu, imeibwa au imeishiwa nguvu. Kwa hiyo hakikisha unaimarisha nyota yako kwanza. Hili somo nimelitoa makusudi kabisa kwa sababu kumekuwa na maswali mengi sana katika video zangu zinazohusiana na kupata pesa, kuvuta wateja katika biashara. Unakuta mtu anakuambia mbona nimefanya lakini sijapata mafanikio. My dear, rudi katika nyota yako. Hakikisha nyota yako inakuwa ipo vizuri. Isafishe nyota yako na mafanikio yatakufuata. Kuna watu unakuta wana juhudi kubwa sana katika maisha, anafanya kazi usiku na mchana, na sio kwamba pesa hapati. Unaweza kukuta pesa anapata, lakini hapigi hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kila akitaka kupiga hatua linatokea janga, kila akitaka kufanya hivi kinatokea kikwazo. Hiyo yote ni kwa sababu nyota yako haipo vizuri.
Kwa hiyo hakikisha unaiweka nyota yako vizuri, ndipo mambo yatakuendea vizuri. Kama unaamini na wewe utapokea muujiza wako kwa kupitia nguvu za ulimwengu, andika komenti yako kwa kusema amina. Kwa Waislamu tunasema inshallah, na kwa Wakristo tunasema katika jina la Yesu hakuna kitu kinachoshindikana. Kama utakuwa na swali lolote niulize hapo kwenye comment nami nitakujibu. Naomba tu nikukumbushe, kama bado hujasubscribe channel hii, hakikisha una subscribe ili usije.